Alhamisi tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa pili 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko chini habari za michezo na burudani, na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Coastal yaiwekea ngumu KMC. Solskjaer bado awinda saini ya mchezaji Aston Villa. Habari zote katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Azam FC yasifia kujituma kwa wachezaji wake. Kocha Yanga azidi kulalamika. Huyo ni Luc Eymael. Na gazeti jingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Sven tabasamu, Eymael anuna. Twiga Stars yatua salama Tunisia. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mpenzi mpya wa Dogo Janja atahadharishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema siri ya ushindi Simba hii hapa. Rekodi, Simba imeshafunga mabao 45 hadi sasa na kuruhusu 11 tu. Coutinho aitosa Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Wingu la tanda Polisi Tanzania. Na habari nyingine nasema Azam FC waitambia Msimbazi. Yanga Sports Club kufumua kikosi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba akili zote kwa Lipuli. Vandenbroeck Matola mambo safi. Habari nyingine nasema Lulu alamba dili DStv. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mbelgiji Yanga amtuhumu mwamuzi. Huyu ni kocha Luc Eymael. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu Singida Mbeya City zapumulia mashine VPL. Simba ampigia hesabu Kipchoge. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tatu za Simba kwa Mtibwa, siri hii hapa. Ni ipi hiyo siri? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Eymael akili Mbeya City iliwabana. Godzilla kufanyiwa ibada leo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Gazeti ya Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Azam zaipa pressure Simba. Cricket waleta kocha wa kimataifa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Adebayor apata ulaji Paraguay. Sven afichua siri ya Simba kushinda Mtibwa. Sven afichua siri ya kuishinda Mtibwa. Na gazeti Nipashe lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema Sven akubali mfumo Kagere Boko mbele. Achambua mziki utakavyokuwa sasa, huku Katwila akitaja sababu kipigo ni nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kusoma habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Eymael alilia ratiba Yanga. Coutinho atolea Liva udenda. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Senzo awaka Sven Matola kikaangoni, kikao kizito cha maliza utata wote, wachezaji wachimbwa mkwara. Molinga atoa tamko zito Yanga. Na habari nyingine nasema mashine sita kurejesha ubabe wa Man United. Premier League Jumapili saa 11 kamili jioni, Aston Villa versus Tottenham. Na habari nyingine nasema bodi ya ligi kigugumizi kwa ishu ya ambulance. Shishimbi ashindwa kujizuia Jangwani. Na habari nyingine nasema vita kushuka daraja moto. Premier League kesho Ijumaa, Wolves versus Leicester City saa 5 kamili usiku. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema vita ya Sancho imekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Solskjaer Lampard vikumbo kwa star wa pauni milioni 120. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 9. Madrid wamfanya Isco chambo kwa Paul Pogba. Na gazeti Sport Extra Alhamisi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji anyoosha mikono Simba, Boko Kagere, sasa vita ni vita. Sven atembeza mkwara mzito Bongo. Habari nyingine nasema Yanga wanajifunga sana kuliko Simba. Simba Sports Club Yanga ubingwa upo hapa.
Sehemu gani hiyo? Basi ni magazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na undani yasema nimerudi kikosini mtafurahi. Moringa amtisha Kagere Bongo kutokana na mabao yake yanayofunga kila anapocheza. Luku Imaili asema tunanyimwa penati za halali. Dilunga gari limewaka Simba Sports Club. Basi gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 13 mwezi wa pili 2020. Basi kabla ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo kwa siku ya leo Alhamisi. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa yuko na mtoto wake hapa anaongea, anamwambia umemwona kijana mwenzio Samatta yupo zake Ulaya analipa mamilioni. Mtoto anawaza anasema ameanza. Mzee Baba anaendelea anasema wewe upo upo tu, yaani unajua kula na kulala tu. Basi mtoto anamjibu anamwambia naona mwana mzee mwenzio Bakhresa anamiliki viwanda na mapesa tele, wewe upo upo tu, kazi kuwasema watoto. Basi mzee baba akana waza anasema du, ukweli mchungu. Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo na rafiki yake, yule rafiki anamwambiaje, asubuhi hii unataka twende baa? Wakudata anasema ndio. Huyu jamaa anamwambia huu ni muda wa kujenga taifa. Basi Wakudata anasema na nikakwambia mimi ni fundi ujenzi. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 13 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.